Yupo juu, kakaa pale. Yupo juu, sijui taarifa ndio naambia kwamba kwa taarifa umepata mtandaoni kwamba labda huyu ana majeruhi au ni mgonjwa. Umepata taarifa gani kuhusu Baleke? Niambie. Taarifa uliyoipata wewe kuhusu Baleke au usajili wako hujatimia, tuambie labda.
Vipi kwenye mabadiliko ambayo mmefanya Young Africans, unaona ni yalikuwa ni athari pia?
Mabadiliko yaliyofanyika, kiongozi ulikuwepo, umeona mashabiki wamesimama. Wanasema usimtoe Pacome, Pacome anajitahidi. Dube hakutakiwa kucheza hata kipindi cha pili. Alitakiwa Baleke arudi kucheza. Baleke kwa nini hajacheza mechi? Kwa nini Baleke hajakuwepo mechi kama hii? Baleke kwa nini asiwepo kwa kimataifa? Amesajiliwa kufanya nini? Niambie kiongozi, taarifa yote uliyopata. Mzize tunajua ni majeruhi Mzize, kuna Boka majeruhi, kuna nani Aucho na Andambo, tuambie majeruhi.
Aucho.
Tuambie kuhusu habari ya Baleke. Baleke ana nini? Kwa nini asicheze? Baleke hakupo na nini? Ndio tuambie.
Baleke sasa kwenye mpango wa mwalimu alikuwa jukwani.
Sasa kwa nini asio ameingia? Nikuuliza kitu kimoja. Mzize, sawa. Msonda alikuwa timu ya taifa. Unakumbuka, unajua hilo. Kwa nini Baleke ameanza naye toka kocha anaingia kaanza naye Baleke? Kwa nini asio kwenye mpango wake wakati kaanza naye mazoezi? Amekuja nani huyu Mdasili katokea timu ya taifa majuzi kaja kuanza. Kwa nini Baleke asianze?
Kwa hiyo kocha ndo kawaua.
Upande mwingine sijajua kwa sababu gani Dube, kwa nini? Labda kocha kapangiwa, huwezi jua. Labda kapangiwa na viongozi ndio maana ikawa hivi. Lakini tutakiwa sisi tushinde.
Uchungu huu unaojisikia ni wasiwasi kwamba mtani wako kesho anaweza kashinda?
Si, yani hilo swala lazima. Ninavyohisi atashinda mtani.
Mtani atashinda?
Atashinda.
Kwa nini unahisi?
Ile timu imeshakamilika ile baba. Atashinda.
Unasema?
Huyu ndio mkombozi wa taifa letu sasa hivi Simba. Hii timu tushapoteana tayari hapa.
Mbona mapema sana kati ya Young Africans
Sio mapema kaka, umeshaangalia timu yenyewe iliyocheza performance yako ipo chini sana yani. Sasa niache mimi.
Kidogo kidogo kidogo.
So hivyo brother, ngoja kidogo, ngoja kidogo tusaidie.
Si football.
Tusaidie.
Tusaidie kidogo. Vipi performance ya wachezaji wote ambao umewatizama wa Young Africans?
Yaani basi mimi sina cha kuongea zaidi ya kusema kwamba tu Mungu atujalie kesho Simba hajashinde.
Usilie sasa, ndo football. Ndo football.
Kwa mimi siwezi kaongea.
Simba mtani wako kidogo mzungumzie kesho. Anacheza na Bravos, timu ambayo imefika saa 10 leo.
Simba namuombea dua zote kwa Mwenyezi Mungu apate kushinda, atupate kutokoa katika jenga hili. Haiwezekani Simba Yanga hadi tukapoteza.
Njoo, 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 njoo kamarade, njoo kamarade.
Haiwezekani kabisa.
Unamwombea Simba?
Performance ya Dube umeiona vipi?
Dube hii ndio mikosi yenyewe. Tuombe tu Mungu Simba amke, tuombe Mungu Simba amke salama tukapate kushinda, tupate kufurahi taifa letu. Basi. Hamna timu tena, tushapoteana kaka.
Kwa hiyo Simba ndo anabeba tumaini la Watanzania wote.
Nani tena mwingine hapo unapoona? Hamna mwingine tena. Angalia timu yetu sasa hivi tushapoteana. Tunajitahidi kuja kusapoti wapi? Leo tumeacha kazi zetu zote kuja kusapoti chama chetu.
Lakini si mna German machine.
Kaka, kwani
Itamaliza hii, itamaliza kwa makundi, haitachukua hata Angalia kama mabaki muda mrefu
Master. Master, shida ilikuwa ni zaidi nini kwa kocha wachezaji? Kwani ilikuwa shida ni nini? Comrade. Bwana shabiki wa klabu ya Yanga mwingine ambaye hana amani baada ya kuona klabu yake imepoteza kwa goli 2-0 Benjamin Mkapa ndo hii. Mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga wamekaa vikundi vikundi katika ile hali ya kujaribu kutafasiri na kufanya michanganuo ya mambo ambayo yanaendelea hapa. Kinachosubiriwa ni kuona viongozi, wachezaji watatoka na kuzungumza nini. Hii ni Benjamin Mkapa.